Sakata la juzi hapa linaloendelea mpaka sasa katika ardhi takatifu ambako leo kuna taifa la Masihi Dajjal ambalo linaitwa Israel. Hii swala ni katika mtego tu wa Dajjal. Hili swala ni katika fitna za Dajjal. Kwa kawaida tu wote tukiangalia Israel kwa saizi ndio nchi ambayo inasifika sana kuwa na ulinzi mkubwa kama ilivyokuwa Marekani. Kuanzia kwenye air system, ule ulinzi wa kuzuia makombora na katika silaha pia. Sasa imekuwaje kuwaje kikundi cha jeshi wale Hamas, jeshi dogo tu lenye silaha ambazo hata sio zile za zenye usasa sana, kiweze kuwavamia hawa jamaa na kuwapiga kiasi ambacho wamewapiga. Kwa wale ambao wanafikiria vizuri, bila shaka hichi kitu hakiwezekani, ila ni mtego umetengenezwa. Tukumbuke wote ya kwamba malengo ya Dajjal tangu analianzisha taifa hili la Israel mwaka 1949, amelianzisha taifa lile pale, lengo kubwa ni kuweza kuisogelea Qubati Sakra, yani kuisogelea ile Masjid al-Aqsa pale, aweze kuibomoa, wajenge hekalu lao pale la King Solomon Temple, ili waweze kuwa wanatekeleza ibada zao zile za kuchinja na vinginevyo. Sasa ameendelea kupambana juu chini kila siku kuweza kuwaondoa wale ndugu zetu wa Kiislamu walioko pale, ili aweze kutawala, waweze kujenga lile jengo pale. Kumbuka saizi Dajjal anawatumia jeshi lake la Wazayuni, wale ya Yajuj wa Majuj kuweza kukamilisha hichi kitu. Kwa lengo lake kubwa ni kuweza kufika pale katika Qubati Sakhra, katika ule msikiti wa Masjid al-Aqsa. Ndani mle kuna jiwe, kuna ibada zilizokuwa zikifanya na manabii kipindi hicho, kuchinja kama nini na kadhalika. Sasa ataingia vipi na hawana chochote ambacho kinawapelekea kuingia kule? Pakatokea ugomvi katikati hapa 2022, lakini hapa hawajafikia lengo lao. Kwa hivyo kwa mtazamo wetu sisi ni kwamba jamaa wametengeneza mtego. Huu mtego ulikuwa ni kuwafanya wale jamaa wale wa Hamas waweze kuwafanyia ataki, mashambulizi, ili baadaye wao waseme wanataka kulipiza kisasi. Katika kulipiza kisasi huko ndo inakuwa sababu ya kuweza kuwapromosha wale Waislamu pale wa Palestina kwa ujumla watoke wote, na wao waweze kuteka, kushika ule mji, waweze kuchukua ule msikiti. Ndio maana ukifuatilia makauli yote ya viongozi wao kina Netanyahu, sijui kina nani, lengo lao wanasema tunataka tuifute, tufute kabisa ni hii Gaza, tuiondoe Palestina, tuwaondoe kabisa. Ndio maana maneno yao mengi wanasema tunataka tujibu mapigo ambayo hatukuwahi kujibu hapo awali. Kwa ndugu zangu, yote haya tujue kabisa ni katika maandalizi ya nani? Ya kumwandalia makazi ambao watakuwa akikaa Masihi Dajjal. Hii ni ishara tosha ya kuwa ule mwisho umekaribia, ule mwisho wa dunia, ule mwisho wa kuwepo kwa watu wengi katika huu ulimwengu, kuangamia kwa watu wengi umekaribia, kwa sababu sasa hivi hii ni ishara ya tosha ya kuwa tunakaribia kuingia katika malhama, katika vita vya tatu vya dunia, katika adokhani. Hii ndio ishara yake kwamba Dajjal anafanyiwa maandalizi kwa haraka ili aweze kutokea, kwa sababu tufahamu ya kuwa Dajjal atajidhihirisha kipindi kile kile ambacho vita vitakuwa vishaanza kupiganwa, ndio Dajjal atajidhihirisha. Atakuja tena kuwasaidia hawa hawa Israel washinde vita, na hapo atakuwa ashafanikiwa kuwateka katika akili zao kwamba kweli huyu ndiye Masihi, kwa sababu Masihi anaweza kutupigania. Ushaona? Kwa hivyo ndugu zangu, tunaweza tukawaeleza wale ambao wanaona vinavyoendelea kwa sasa, japo mtazamo wa wengi ni katika ushabiki tu. Watu wanafanya ushabiki saizi. Wapo wanafanya yani watu wanafikiria hii ni Simba na Yanga. Mimi niko Palestina, mimi niko Israeli. Pale saizi hakuna cha vita kushindwa. Palestina hawawezi kushinda vile vita kwa sababu tayari vitu hivi vishaandikwa ndugu zangu, lazima vitatokea. Palestina pale ni wanajihangaisha tu kwa wale jamaa, kwa sababu wewe ukiangalia, ndio maana unashuhudia namna ambavyo jamaa wanakumbatiwa. Kuna kitu, sio kwamba eti ni MTMT tu, kuna kitu. Ndio maana unaona Palestina wakijilinda wanaambiwa wanafanya ugaidi, lakini wao wakijilinda wanafanya kujiokoa kutokana na vita. Kwa hivyo ni fitna ya Dajjal, na fitna ya Dajjal ni kubwa sana, ni pana sana, si kitu kidogo. Ukimsikia Dajjal ndio uelewe ni ana uzito mkubwa sana. Tayari Waislamu tushafanya makosa mengi sana huko nyuma, yaani saizi ni too late. Tulishakubali kuwaita wale ndugu zetu wa pale Waislamu wa pale ardhi takatifu, tulishakubali kuwaita wao ni Wafilisti tayari. Na kwa mujibu wa kitabu chao Mayahudi, au tuseme Mayahudi wa kiimani hao na hao Wazayuni, wamepachika maneno kwenye kitabu chao mle kwamba wao kwa mujibu wa Daudi wana haki ya kumpiga Mfilisti, kwani Mfilisti ni adui yao. Shaelewa eh? Sasa wakawapa jina wale wakazi wa pale ardhi takatifu kwamba ni Wafilistini, Wafilisti. Na sisi Waislamu bila kujali tukapokea jina mpaka leo tunawaita Filistini, Filistini au Palestina mpaka leo. Kwa tushakubali kufanya makosa huko nyuma, na Allah anasema yale yote yanayokusibuni ni kwa sababu ya yale ambayo mikono yenu imeyatanguliza. Kwa kipindi tulichonacho ndugu zangu, kwa tunatoa mwangaza kwa wale ambao wanaelewa, tuko pamoja. Kinachoendelea pale saizi, vile vita pale huenda ikawa ndo mara ya mwisho hiyo kuweza kusikia tena taifa la Palestina. Jamaa wakafanikiwa kuteka ule msikiti, wakauchukua, wakaubomoa. Yaani ikawa ndo sababu ya kubomolewa ule msikiti. Kwa sababu saizi kuna kuelekea patapigwa hata bomu pale, bomu panavunjika. Yaani huenda nikawa ndo mwisho yani wa vita vyao, kama ambavyo wamesema kwamba watawaondoa kabisa wale wa Palestina pale, waweze kuchukua ule msikiti, waweze kujenga hekalu lao pale. Hii ndo sababu kubwa ya kuruhusu wao kushambuliwa. Ndio maana nashuhudia juzi tu hapa wamelalamika kwa Marekani. Marekani imeidhinisha bilioni $8 ziwafikie jamaa waweze kupambana na ndugu zetu wa Kiislamu pale Palestina. Lau mimi nasema, lau Waislamu tungekuwa tunajua elimu ya wakati kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, yani tusingelikuwa ni watu wa kubahatisha bahatisha. Tusingelikuwa ni watu wa kubahatisha bahatisha. Kitendo cha Waislamu wa pale saizi kupigana na hawa jamaa ni kujitia katika maangamizi. Sema tu wapo katika kupigana na mashaitani, kwa hivyo wapo katika jihad. Hata mtu akiondoka katika hali ile kwamba kweli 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 alikuwa akipigana na kwa lengo la kumpigania Mwenyezi Mungu pale, yule mtu anaondoka katika hali ya kuwa alipigana katika jihad. Lakini kikubwa tu ni hicho kwamba tunajitia katika maangamizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale jamaa kwa mujibu wa maelezo kwa sasa hatuwezi tena kuwapiga, huwezi kuwashinda kwa sababu pale kuna mkono wa Dajjal. Na sehemu yote yenye mkono wa Dajjal mimi na wewe hatuwezi kuipambania kuiondosha. Kwa sababu gani? Hakuna anayeweza kumpiga Dajjal isipokuwa Masihi bin Maryam ndiye atakayeweza kuja kumpiga Dajjal na kumwangamiza. Sasa sisi tunatumia tu nguvu, kelele. Ndio maana leo tunapiga tu kelele tu. Lakini wenyewe wenye nchi yao pale wale wa Marekani, NATO huko wapi, wenye wanajua kinachoendelea, wana host tu pesa tu hizo hapo. Pambaneni hapo. Basi, lakini sisi ni kelele, ni kelele. Tunaunga mkono, unga mkono, ila hatuna kitu. Mataifa ya Kiarabu mmeyashuhudia kimya kimetawala kwa sababu yote nayo yameshikwa na Dajjal. Kimya. Kwa ndugu zangu, hii pia tufahamu, hii pia ni katika hatari ya kuelekea katika vita vya tatu vya dunia. Kwa sababu kuna kuelekea hapa saizi Marekani anasema atamuingilia kijeshi Iran. Endapo Iran atafanyaje? Ataendelea kuwasupport wale Hamas. Kitendo cha Marekani kumuingilia Iran kijeshi, manake Iran naye ana marafiki zake Russia, China, huko wapi? Korea Kaskazini. Maana hapo panaweza pakawa ni sababu pia nyingine ya kuweza kuanzishwa vita vya tatu vya dunia, kwa sababu kule Ukraine inaonekana imeshindikana kuvianzisha. Sasa hizo wamehamia huku. Kupitia huku pia huenda ikawa ni sababu kubwa pia kuanza vita hivi. Yaani vita vya dunia vinaweza vikaanzia popote, hata Saudi Arabia pale vita vinaweza vikaja vikaanzia pale. Popote pale huenda vikaanzia. Kwa hiyo pia hii ni katika hatari ya kuelekea katika vita vya tatu vya dunia. Ndugu zangu, hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuelezea hali halisi ya matukio yanayoendelea kutokea pale ardhi takatifu. Hawa wapagani pamoja na Hamas au Waislamu, ndugu zetu Waislamu walioko pale. Hiyo ndio picha halisi ambayo ipo, ambayo inaendelea kwa sasa katika dunia ambayo tuko nayo. Ndugu zangu wa Kristo pale, ndugu zangu, hakuna wale, sio taifa teule, wale ni yani wale hawako hata pamoja na nyinyi. Ni kinyume na yani wale ambao wanaamini hivyo.
Bila shaka nawasikitikia sana, na inshallah nitaandaa kipindi kwa ajili ya kuielezea hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.